Vikosi vya wanajeshi vya ulinzi KDF wameadhimisha sherehe za 13 za siku ya KDF leo eneo la Thika, kaunti ya Kiambu. Hafla iliyoongozwa na waziri wa ulinzi Soipan Tuya. Maadhimisho haya ambayo yalianza mwaka 2022 baada ya operesheni ya Linda Nchi mwaka 2011 yalilenga kutambua na kupongeza juhudi za wanajeshi wa KDF katika kushughulikia na kushika doria amani na usalama nchini na mipakani.
Ikiwa ni siku muhimu katika nchi ya Kenya, wanajeshi wakijumuika katika siku ya maadhimisho haya ya 13 kuanzia mwaka wa 2011 ya Linda Nchi, ambapo waziri wa ulinzi Soipan Tuya alizindua kitabu cha ulinzi wa taifa katika siku hii ya leo. Waziri Soipan Tuya katika hotuba yake alisema amepongeza kujitolea kwa jeshi la ulinzi KDF kwa juhudi zao za kulinda taifa na kuhakikisha amani ya taifa. Tuya vilevile alichukua fursa hiyo kuwakumbuka mashujaa wa ulinzi waliofariki katika hali ya kuimarisha usalama wa nchi. Mkuu wa jeshi la ulinzi Jenerali Charles Kahariri kwa upande wake amesisitiza umuhimu wa kazi ya KDF katika kuhakikisha usalama wa taifa hasa katika operesheni zinazofanywa nchini Somalia. Alielezea mafanikio yaliyopatikana kupitia operesheni hizi akisema, nikinukuu, "Wanajeshi wetu wamejitolea kwa hali na mali katika kudumisha amani na usalama katika eneo hili la mpakani. Tunawapongeza kwa ujasiri wao na kujitolea." Maadhimisho haya yalihusisha burudani, mbwembe za vikosi, onyesho la vifaa, huku wananchi wakihimizwa kuungana na wanajeshi ili kudumisha amani na kuimarisha usalama wa taifa kwa pamoja. Rukia Hussein, Runinga ya KU.